Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika mkutano wetu huu wa kampeni katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Pili ni kushukuruni nyinyi nyote mliopo hapa. Kwa kweli, kwa maneno ya siku hizi wanasema mmetuheshimisha sana. Uwanja umejaa, tumevalia sare zetu vizuri. Tuna kila sababu ya kuamini kwamba tutashinda kwa kishindo. Ukitizama mikutano ya watani zetu utajua kabisa kwamba hawa watu safari hii wanashindwa vibaya. Lakini kama tunavyoona kwa kweli CCM kuna raha. Yaani mpaka leo nimecheza singeli si kawaida. Lakini hiyo yote ni raha ya Chama cha Mapinduzi. CCM CCM raha. Hiyo ndiyo CCM. Ukitaka usipate ugonjwa wa moyo, njoo CCM. Mambo yetu mazuri, mikutano yetu mizuri, watu wanajaa, burudani nzuri, yaani hata wasanii wote wako upande wetu. Ndugu zangu, leo nilikuwa najiuliza kwamba nikisimama hapa niseme lipi? Maana nikisema itabidi nichukue muda mwingi sana kwa yaliyofanywa. Kwa hivyo nimeamua kusema mambo machache kabisa. Lakini kama kawaida, la kwanza ni kuhimiza amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi yetu. Hilo lazima tulisisitize mara zote kwa sababu hakuna maendeleo bila amani katika nchi. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mara zote tuhubiri amani katika nchi yetu. Tukiwa na amani tunafanya mikutano kama hivi. Tukiwa na amani tunafanya ibada zetu katika nyumba za ibada. Tukiwa na amani tunaleta maendeleo katika nchi kama ambavyo tunayaona. Ndugu zangu, tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, na yoyote yule atakayetaka kuivunja amani yetu hatutakuwa tayari kumwachia afanye hivyo, tutamdhibiti. Ndugu zangu, baada ya kusema hilo, sasa kwa ufupi nieleze mambo ambayo tuliahidi mwaka 2020 na tumeyatekeleza. Kwa sababu yako mengi, nitatumia katika maeneo machache sana. La kwanza ni huduma za jamii. Tulisema tutaboresha huduma za afya, huduma za elimu, lakini maji safi na salama. Leo nimesimama mbele yenu kifua mbele nikitaka kusema kwamba tumejenga vituo vya afya katika maeneo mengi sana ya nchi yetu. Tumejenga hospitali za wilaya kila wilaya, na katika mkoa huu tuna hospitali mbili za wilaya nzuri kabisa. Lakini kinachofuata sasa ni hospitali za mikoa, na hospitali ya mkoa wa Kaskazini Unguja imeshaanza tayari eneo la Mahonda. Ndugu zangu, hospitali zetu hizi, zile hospitali za wilaya zinatoa huduma nzuri sana sasa hivi. Ninaambiwa wagonjwa wengine wakiambiwa sasa tayari unataka kutolewa, asema subiri kwanza, chakula kizuri mno hapa, niacheni hapa hapa. Maduka ya dawa yaliokuwa pembeni mwa hospitali yamefungwa, dawa zote zinapatikana ndani ya hospitali zetu. Haya tuliahidi tumetekeleza. Mna kila sababu ya kutuamini, kutuchagua tena. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu nyinyi ni mashahidi. Tumejenga skuli za ghorofa za msingi na sekondari. Ndani yake kuna maabara za sayansi, ndani yake kuna vyumba vya kompyuta, ndani yake kuna maktaba za kujisomea. Alimradi ni skuli za kisasa kabisa, na zile za zamani zote zinakarabatiwa ili ziendane na hali tunayotaka ya skuli zetu. Lengo Ni kuhakikisha kwamba skuli zetu zina shifti moja tu, watoto wote wanaingia asubuhi, hakuna mtoto anaingia mchana, ili mchana wakafanye kazi nyingine ikiwemo kusoma dini zao. Ndugu zangu, tumeendelea kuajiri walimu na tutaendelea kufanya hivyo, na matokeo yameshaanza kujionyesha. Elimu yetu imepanda kwa kiwango kikubwa katika miaka mitano hii. Ufaulu umekuwa mkubwa wa form 4 na form 6, karibu watoto wengi sana wanafaulu, na form 6 ni karibu wote. Kwenye huduma za maji, ndugu zangu, tumejenga matangi sehemu mbalimbali, lakini sasa tumeamua na kuja na mradi mkubwa wa mkoa mzima huu wa Kaskazini Unguja. Kuna kampuni inayoitwa NEC ya Omani, tumeshawapa kazi na wameshaanza ujenzi. Baada ya muda mfupi, ni mradi wa dola za Kimarekani milioni 26. Tutaweka maji kila sehemu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu zangu, ukiacha huduma za jamii, tuliahidi kuimarisha miundombinu. Barabara mmeziona na tunaendelea kujenga. Hata hapa kijini barabara yenu tumeshaianza. Tutahakikisha barabara zote, barabara kuu na za vijijini zote zinajengwa kwa lami. Bandari ya Mangapwani, mkandarasi tayari yuko pale, hivi karibuni ataanza ujenzi ili tuwe tuna bandari ya kisasa kubwa ya kimataifa, sio bandari ndogo ndogo. Lakini hata uwanja wa ndege wa Kigunda pale Nungwi nao utajengwa uwe uwanja wa kimataifa. Ndugu zangu, baada ya bandari ya Mangapwani na uwanja wa ndege wa pale Nungwi, huu mkoa wa Kaskazini Unguja hautokuwa na tofauti yoyote na mikoa ya mjini. Hiyo ni miradi ya kimataifa. Ndege zinatoka Ulaya moja kwa moja Nungwi, sio kwengine. Tumejipanga kujenga barabara zote ikiwemo barabara ya Mkwajuni Matemwe, Mkwajuni Kijini, Kinyasini Kiwengwa. Tunahakikisha kwamba barabara zinazounganisha, hata ile inayounganisha mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini Unguja kupitia Chwaka, nayo tunajenga daraja pale. Alimradi mambo yatakuwa mazuri sana kipindi kinachokuja. Nikiingia katika sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, nyinyi ni mashahidi, tuliahidi tutawasaidia wavuvi, tuliwaahidi tutawasaidia wakulima, tuliahidi tutawasaidia wajasiriamali. Tumefanya hivyo. Tumejenga masoko ya kisasa, tumewapa mikopo isiyokuwa na riba, wameweza kufanya biashara zao. Wavuvi tumewapa maboti kama yalivyoelezwa hapa. Hata wakulima wa mwani tumewapa maboti. Tutaendelea kufanya hivyo, lakini kikubwa zaidi tumejenga vituo vya wajasiriamali maeneo mbalimbali. Alimradi tutahakikisha kwamba wananchi wanawezeshwa kiuchumi. Ndugu zangu, haya tuliyasema tumeyatekeleza, na awamu ijayo, maana awamu hii iliyopita tulitumia bilioni 96 kuwawezesha wananchi. Ijayo tutatumia mara mbili yake kuhakikisha tunavifikia vikundi vyote ambavyo bado hatujavifikia. Kwenye eneo la ajira, hususan kwa vijana, serikali itaendelea kuajiri katika sekta muhimu ikiwemo afya, ikiwemo elimu na sekta nyingine. Lakini tutaendeleza sekta binafsi, hususan ujenzi wa viwanda vya kusarifu mazao ya ndani hapa, iwe ya uvuvi au ya kilimo, ili vijana wengi zaidi waweze kupata ajira. Lakini sekta mama, sekta ya utalii, tutahakikisha ajira nyingi sana zinapatikana, bila ya kusahau kuwawezesha wananchi wajiajiri wao wenyewe kwa mikopo isiyokuwa na riba. Haya tumeyasema kipindi kilichopita, tumetekeleza. Kipindi kijacho tutatekeleza vizuri zaidi. Ndugu zangu, kuimarisha sekta katika uchumi wa Zanzibar, kuna uchumi wa bluu na uchumi wa kijani. Uchumi wa kijani ni kilimo na ufugaji. Kwa hivyo tutahakikisha kama tulivyofanya kwa mabonde yale ya Kilombero, Kinyasini, Chaani na Kibokwa, Tutaendeleza miradi ya umwagiliaji maji wa kilimo cha mpunga. Sasa hivi tunavyozungumza, wakulima wale walikuwa wanavuna chini ya tani 1 kwa eka, sasa hivi wanaweza kuvuna zaidi ya tani 3.5 kwa eka. Tutaendeleza miradi hii na bila shaka tutaendeleza miradi mingine ya kilimo na ufugaji ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi. Ndugu zangu, tutajenga maghala makubwa ya kuhifadhia chakula, kudhibiti mfumuko wa bei ya bidhaa za chakula hususan mchele. Wakati wa mavuno tutanunua kutoka bara na kwingineko ili tuwe tuna mchele muda wote uweze kupatikana kwa bei nafuu, kama ambavyo tumeshaelezea jambo hili, tutahakikisha tunalisimamia vizuri. Kwenye uchumi wa bluu tutaendeleza kutoa maboti kwa wavuvi, ikiwemo maboti makubwa zaidi kuliko ile mara ya kwanza, lakini tutatoa maboti kwa wakulima wa mwani na tutajenga bandari ya uvuvi katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Aidha, tutajenga viwanda vya kusarifu samaki na mazao ya baharini mbalimbali ili tuweze kutoa ajira, lakini soko la uhakika kwa wavuvi kwa mazao yao ya baharini. Ndugu zangu, zaidi ya hayo niseme tutaimarisha maslahi ya wafanyakazi wa serikali. Tumesikia watu wanasema hapa kima cha chini milioni 1. Nataka nikwambieni kwamba serikali yetu kila tukikuza uchumi tutaongeza mishahara, tutaongeza posho, tutaongeza fedha za kufanyia kazi katika wizara zetu. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, makusanyo yetu ya mwezi 60% inatumika kwa mishahara, 60%. Kwa hivyo 40 iliyobaki ndio kuendesha ofisi na kufanya miradi ya maendeleo. Halafu mtu anakuja kusema nitatoa milioni 1, ina maana utalipa mishahara tu, ufanye kitu kingine. Wasiseme uongo, hawana uwezo huo. Mwenye uwezo huo ni Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha tunaongeza maslahi ya wafanyakazi, tutahakikisha tunaongeza pensheni kwa wastaafu wa serikali, tutahakikisha tunaongeza pensheni jamii. Lakini sisi hatui waongo, tutaongeza kwa mujibu wa ukuaji wa uchumi wetu, na hatuna sababu ya kufikiria kwamba uchumi hautokuwa. Mambo yanakwenda vizuri zaidi. Sasa hivi tunakusanya makusanyo makubwa sana. Tutahakikisha kwamba tunaongeza maslahi, pensheni na mambo yote yanayohusu wale wafanyakazi wa serikali pamoja na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, vijana wanapenda michezo. Nyinyi ni mashahidi. Tumejenga uwanja wa Amani, sasa hivi uko kama Ulaya pale Amani. Tumejenga uwanja wa Gombani Pemba, ukienda Gombani Pemba sasa hivi utafikiri uko Ulaya. Tumeukarabati uwanja wa Mau pale Michenzani. Lakini zaidi ya hayo tunajenga kila mkoa kiwanja cha michezo wa kisasa na kila wilaya kutakuwa kuna viwanja vya kisasa. Katika mkoa huu ni juzi tu tumezindua kiwanja cha pale Kitope. Viwanja kama vile vinakuja kila eneo, wilaya zote na mikoa yote. Lakini tutaendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa. Ndugu zangu wa pale Mangapwani na Bumbwini, kuna nyumba zimejengwa pale kwa wale wanaotaka kulipwa fidia za nyumba, nyumba za kisasa kabisa. Tutaendeleza ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ili tuweze kuwapatia wale watakaotaka fidia ya kupatiwa nyumba, na wale watakaotaka walipwe fedha zao, serikali iko tayari kuwalipa fedha zao kama fidia. Ndugu zangu, leo nina maneno mengi, lakini ninasema tutaendelea kuyasema kwa kadri tunavyofanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Yatoshe niliyoyasema leo hapa. Nadhani sasa nimalizie kwa kutoa wito. Ndugu zangu wana CCM, tarehe 29 mwezi huu tunaenda kupiga kura kwa ajili ya mustakbali wa nchi yetu. Hilo tusidharau, kwa sababu ndio mustakbali wa nchi yetu.
Lazima kila mmoja wetu ahakikishe anatoka kwenda kupiga kura. Tusiwe mahodari wa kuja kwenye mikutano hivi peke yake, haitosaidia ushindi. Ushindi unataka kila mmoja wetu atoke akapige kura. Na kuombeni sana, tarehe 29 asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Mtakwenda kupiga kura? Hebu wanyoshe mikono watakao kwenda kupiga kura. Asanteni sana, mnatupa matumaini makubwa safari hii kushinda kwa kishindo. Mwisho kabisa, naomba sasa niombe kura. Niliyekuwepo mbele yenu ndio mgombea wa urais wa Zanzibar, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu zote za ndio. Mtanipa? Ndugu zangu, mnatambua kwamba tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi alizofanya ni kazi nzuri, amefanya mambo makubwa, tuna kila sababu ya kumchagua. Namwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, tutamchagua. Lakini mbele yetu hapa walitambulishwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Ili safu yetu ya uongozi itimie, tunahitaji wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM na madiwani wa CCM. Naomba kura muwape wote hao wa CCM, mtawapa? Asanteni sana, asanteni sana. Oktoba, asanteni sana vijana. Namalizia kwa shukrani kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Juzi tuliona mkutano wa watani wetu ulikuwa na watu wachache sana na wengi wao watoto wadogo. Kwa kweli hawana watu. Chama cha Mapinduzi kina watu, watu ndio hawa kama mnavyoona. Nawashukuru ofisi ndogo ya CCM Kisiwandui, nawashukuru mkoa, nawashukuru wilaya zote, nawashukuru wote waliosaidia katika kuandaa mkutano wetu huu uliofana sana, lakini bila kusahau wasanii wetu wametutumbuiza vizuri sana, waliotuombea dua, waliotuimbia utenzi, lakini kipekee niwataje vijana wa hamasa, mnafanya kazi nzuri. Asanteni sana vijana wa hamasa, mko vizuri mno. Lakini nisiwasahau vijana wetu wa brass band wa Chama cha Mapinduzi, asanteni sana. CCM oye!
Kama atachaguliwa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.